Wa sahlan, mtazamaji wa IBN TV Africa, tunakutana tena katika kipindi chetu hiki cha maswali na majibu tukiwa mubashara kutoka katika studio hizi za IBN TV Africa. Jina langu ni Mujahid Rashid Mujahid, lakini niko na mgeni wangu hapa, Sheikh Shafi Salim ndiye ambaye atakuwa mgeni wangu wa leo katika kipindi chetu hiki cha maswali na majibu. Na kama ilivyo kawaida yetu, kabla hatujaingia katika kuulizana maswali kwa namna moja ama nyingine, maswali ya simu au kwa njia ya meseji, tunakuwa na mada ambayo shekhe anakuja kuizungumza, na mada ambayo shekhe leo ataizungumza ni hii ambayo imekuwa kama ni mada ya shubha, yani ya utata utata kidogo, kwamba ni upi ukweli kuhusu imani ya wazazi wa mtume wetu. Kwa maana hapo kuna mambo mengi yanaendelea. Kwa hivyo Sheikh Shafi atakuja kuliweka sawa hili kwamba wazazi wa mtume walikuwa katika imani gani, lakini pia walikufa wakiwa katika imani gani. Moja kwa moja nimkaribishe Sheikh Shafi aweze kuzungumzia mada hii. Sheikh Shafi, tafadhal.
Shukran, ahlan bikum.
Naam.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala khayri wuldi Adnan al-bashir an-nadhir as-siraj al-munir الطهر الطاهر العلم الظاهر سيدنا أبي القاسم محمد الذي محى الله به ظلمات الجهل والكفر وأزال به معالم الوثنية والضلال وأنار وأعلى به منار التوحيد والإيمان وعلى آله الطيبين الطاهرين شموس المعرفة والعرفان ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikumus salam.
Ndugu wapendwa watazamaji, maudhui yetu tutazungumzia kuhusiana na hukumu ya wazazi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani hukumu yao ni vipi?
Naam.
Kwa sababu lilasafi shadid kuna baadhi ya watu ambao kwamba sisi tuwaita kwamba ni wapotoshaji, wanaweka darasa na mihadhara mbalimbali ya kutoa natija na hukumu ya kwamba wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wako motoni.
Naam.
Kwa umuhimu wa maudhui kama haya ndio manake vinawekwa vikao kama hivi, kwa sababu maudhui haya ni muhimu, na sio muhimu tu, ni hatari, kwa sababu mtu kuitakidi itikadi kama hiyo ni kitu ambacho kwamba ni hatari kweli kweli, kwa sababu hii inaingia katika ule mlango wa kumudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ni kweli.
Na Mwenyezi Mungu amesema kuhusiana na watu wanaomuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada na'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahu 'adhaban muhina, hakika wale ambao kwamba wanamuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, hao Mwenyezi Mungu amewalaani duniani na akhera na amewaandalia adhabu ambayo kwamba yenye kuhizi. Kwa hivyo kusema maneno kama haya mtu anaweza kuona ni maneno ya kawaida, lakini ni maneno hatari sana. Hivyo lazima tuweke msimamo wa kiilmu, msimamo wa Qur'ani, msimamo wa Uislamu kuhusiana na hawa wazazi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walikuwa ni watu sampuli gani na wamekufa katika hali gani na wapo katika hali gani? Sasa haya mambo sisi hatukuwako wakati huo, hatukuyaona mambo hayo, tumeweza kuyafahamu kupitia kusoma na kufanya tafiti mbalimbali. Sheikh Mujahid, haya mambo ambayo kwamba yanahusiana na mambo ya tauhidi ama mambo ya itikadi ama mambo yoyote ambayo kwamba ya umma ambazo kwamba zilizopita, yanapokuja masala lazima kwanza tuyarejeshe katika Al-Qur'an Al-Karim.
Naam.
Kwa masikitiko makubwa siku hizi, kwa mfano, mtu anapotaka kuidurusu au kuifanyia tafiti mambo fulani au kadhia fulani, mtu harejei mwanzo katika Al-Qur'an Al-Karim, kwa sababu al-masdarul awwal, msingi wa kwanza wa kutoa sheria katika Uislamu ni Al-Qur'an Al-Karim.
Sahihi.
Waliosoma usulul fiqh, waliosoma sheria wanaelewa mambo kama haya Kwamba almasdaru alawwal ni Alquran Alkarim, ni Qurani tukufu ndio msingi wa kwanza. Kwa sababu gani Alquran Alkarim? Kwa sababu ndiyo kanuni, ndiyo desturi, ndiyo katiba aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutoe ndani yake nini? Sheria. Ni katiba ambayo kwamba haina mabadiliko wala haina maboresho wala haina kukarabatiwa.
Ndio.
Iko hivyo hivyo toka ilivyokuja mpaka mwisho wa dunia. Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tulioteremsha huu ukumbusho, ni Alquran Alkarim, na sisi tutafanya nini? Tutauhifadhi. La yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfi, batil haina namna ya kuingia katika nini? Katika Alquran Alkarim. Hivyo kadhia zote tuzirejeshe katika nini? Katika Alquran Alkarim. Nasema kwa masikitiko makubwa, wingi katika wasomi au ambao kwamba wamejiingiza katika sofu hizi za wasomi na ambao kwamba wanadhihiri kama walinganizi kama mashehe, inapokuja kadhia yote hawairejeshi kwenye Qur'an. Mwanzo wanarejesha kwa mashehe zao. Shekhe wetu fulani anasemaje? Msimamo wa madhehebu yetu unafanya nini? Unasemaje? Tuko vizuri sana. Mrengo wetu ni hivi. Tuko vizuri sana. Badala kadhia irejeshwe kwenye Qur'ani, inarejeshwa kwenye nini? Kwenye mambo ya mirengo na madhehebu na mashehe wamesema kitu gani? Sasa hii ni katika kufuli ambazo kwamba zaweza kumfanya mtu asielewe Al-Qur'an Al-Karim. Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema, afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna al-Qur'ana walau kana min 'indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna al-Qur'an, kwa nini hawazingatii Qur'ani? Kwa nini hawapelelezi Qur'ani? Ama ala qulubin aqfaluha, au katika nyoyo zao kuna kufuli ambazo kwamba zimezuia watu wasifanye nini? Wasipeleleze na kuzingatia Al-Qur'ani. Naam, katika nyoyo ziko makufuli, makufuli za asabia, makufuli za almadhhabia, makufuli za mirengo, kufuli za kimadhehebu, kufuli. Hizi zote ni kufuli ambazo kwamba zinafanya nini? Zinamfanya mtu asielewe Al-Qur'ani. Iti al-Qur'ana mutaalliman la aliman, unapoiendea Qur'ani iendee hali ya kuwa ni mwanafunzi, sio kwamba ni mwalimu. Njoo katika Al-Qur'ani usome, si uifundishe Qur'ani. Lakini sisi tunaiendea Qur'ani tukiwa walimu, tunaiambia bwana, Qur'ani kuna kadhia fulani, mashekhe zetu wanasema hivi na madhehebu yetu wanasema hivyo. Ukiwafikiana na madhehebu yetu nitakufuata, kama haukuwafikiana bwana wewe, sisi sijakufahamu, utabaki hivyo hivyo. Lilasafi shadid, ndio hali tulionayo.
Naam.
Sasa Qur'ani imekuwa sio ya kutolewa hukumu, imekuwa ni kitabu cha baraka. Mtu anasoma kwa ajili ya baraka katika nyumba yake, asubuhi anasoma kidogo kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya kuondosha mashaitani na sihiri. Hii si malengo ya Qur'ani. Qur'ani lengo lake ni watu watoe sheria. Mwenyezi Mungu anasema liyadabbaru ayati, kwamba Qur'ani imeteremshwa ili watu waweze kufanya nini? Kuzingatia aya zake. Sasa tunarejesha hii kadhia katika Al-Qur'ani Al-Karim.
Naam.
Wazazi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni ipi hukumu yao? Ni ipi mtizamo ya Uislamu? Ni upi mtizamo wa ulamai? Kwanza kabisa tufahamu kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'an Al-Karim, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, wala hatukuwa ni wenye kuadhibu watu au kaumu fulani mpaka tuwateremshie mtume, mpaka tuwatumilizie mtume, wakimkufuru sasa, wakamkaidi, wakakataa kufuata zile nini amri zetu, hapo ndo tutakapofanya nini? Tutawaadhibu. Kwa sababu sasa hapo itakuwa wamestahiki kupewa nini?
Adhabu.
Kupewa adhabu, kwa sababu wamekanusha, wamekaidi amri za nani? Za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hilo liwe kwenye kichwa chetu cha kwanza kabisa, mwanzo kabisa, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Sasa tuje upande wa wazazi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mtume gani ambaye kwamba walitumiliziwa hata wakamkaidi ili wastahiki adhabu? Sio ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Hivyo lazima kuwa kuna mtume ambaye kwamba walitumiliziwa wakamkaidi ndio wakastahiki nini? Wakastahiki adhabu. Sasa tuiulize Qur'ani, je, wale watu ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa kwao na miongoni mwao ni wazazi wake na watu wa Makka, je, walijiwa na mtume kabla yake wakamkaidi?
Naam.
Tuko vizuri sana.
Ndio.
Sasa hilo tunarejesha kwenye Al-Qur'an Al-Karim. Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema katika Al-Qur'an Al-Karim katika surati Sajda aya 3, baada na'udhu billahi minash shaitani rajim, akimkhutubia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, litundhira qauman, tumekuteremsha wewe ili upate kuwaonya watu ambao kwamba ma atahum min nadhirin min qablik, hawajapatapo kujiliwa na muonyaji na mtume yote kabla yako, la'allahum yahtadun, ili wao wapate kuongoka.
Sahihi.
Kwa hivyo Al-Qur'an Al-Karim ishatuambia kwamba wale watu ambao kwamba Bwana Mtume alitumilizwa kwao hawakujua na muonyaji yoyote. Lakini isitoshe pia Mola Subhanahu wa Ta'ala yusema katika surati Yasin aya 6, litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, ili uende, tumekuteremsha wewe Muhammad, tumekutuma ewe Mtume Muhammad ili uende ukawaonye watu. Ma undhira abauhum, hawakuonywa baba zao, wazee wao hawajapata mwonyaji, hawajapata mtume yote wa kuwaongoza. Fahum ghafilun, basi wao wamekuwa ni wenye kughafilika na haki, hawajui haki, hawajui nini, hawajui batil. Tuko vizuri sana. Lakini pia katika surati 7 aya ya 47 Mola Subhanahu wa Ta'ala yusema, wama atainahum min kutubin yadrusunaha wama arsalna ilayhim qablaka min nadhirin. Wama atainahum min kutubin yadrusunaha, wala hatukuwapa hawa Waarabu ambao kwamba tumekutumiliza kwao, min kutubin yadrusunaha, vitabu ambavyo kwamba wanavisoma. Wama arsalna ilayhim qablaka min nadhirin, wala hatukumtumiliza kabla yako muonyaji yoyote. Hizi zote ni aya ambazo kwamba zinatilia mkazo kwamba wale watu ambao kwamba mtume alitumwa kwao hawakujua na nani, na muonyaji. Lakini pia katika surati Qasas, kama haitoshi, aya 46 Mola Subhanahu wa Ta'ala yasema, litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatadhakkarun. Tumekutuma ewe Mtume Muhammad, litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, ili upate kuwaonya watu ambao kwamba hawajapatapo kujiliwa na muonyaji yeyote kabla yako, la'allahum yatadhakkarun, ili wao wapate kufanya nini? Kukumbuka ukweli na haki. Hivyo hizo ni aya za Al-Qur'an Al-Karim, surati Sajda aya 3, surati Yasin aya 6, surati Saba 44, Qasas 46. Hizi ni aya 4 ambazo kwamba zote zinatilia mkazo kwamba hakuna mtume yeyote wala muonyaji yeyote ambao kwamba alitumwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ikiwa ni hivi kwamba hakuna mwonyaji ambaye kwamba aliotumilizwa kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hao watu ambao kwamba hawajajiwa na mwonyaji kabla ya mtume ndio alitumwa kwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sote twajua kwamba Bwana Mtume ametumilizwa hali ya kuwa wazazi wake washafanya nini? Washakufa.
Naam.
Yaani hawakupata kutumilizwa mtume kabla ya Mtume Muhammad, na alipotumilizwa Mtume Muhammad wao washafanya nini?
Shafariki.
Washakufa. Tukufu sana. Kwa hivyo hakuwapata Mtume Muhammad mpaka tuseme kwamba labda walimpata Mtume Muhammad kisha wakamkaidi, hawakufanya nini?
Hawakumfuata.
Hawakumwamini. Tayib, ikiwa hawa watu Mwenyezi Mungu hakuwatumilizia mtume na Mtume Muhammad hawakumdiriki, ni ipi hukumu yao? Hukumu yao ni ile ile ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Surat Al-Isra aya ya 15, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, wala hatukuwa ni wenye kuadhibu watu mpaka tuwatumilizie nani? Mtume, ili wasije kusema ya Rabbi, mbona unatuadhibu na hukutuletea mtume kutuongoza, sisi tulikuwa hatujui tufanye nini, kwa nini unatuadhibu? Kwa hivyo wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula. Hivyo natija ni kwamba wazazi wake mtume hawaadhibiwi kwa sababu hawakutumiliziwa mtume kabla ya Mtume Muhammad na hawakumpata Mtume Muhammad, na hukumu yao katika Al-Qur'an Al-Karim, wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula. Huu ndio msimamo wa Al-Qur'an Al-Karim na huu ndio msimamo wa jumhurul ulama. Jumhurul ulama, ulamai wingi msimamo wao ni huu. Jullul ulama, ulamai wote wakubwa wategemewa, msimamo wao ni huu ambao kwamba tumefanya nini, tumeueleza.
Sasa huu ndio msimamo wa sawa na huu ndio msimamo wa Al-Qur'an Al-Karim. Sasa hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutakuja kueleza dalili wanazotumia watu ambao kwamba ni wapotoshaji, ambao kwamba wanajaribu kusema kwamba hawa wazazi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wako motoni. Hiyo ni sehemu ya pili. Lakini katika hii sehemu ya kwanza nitajaribu kutajia baadhi ya vitabu ambavyo kwamba vimeandikwa vinavyolitilia mkazo hili na vinaweka wazi hili swala ambalo kwamba tumefanya nini, tumeeleza. Kuna vitabu ambavyo kwamba vimetungwa zaidi ya vitabu 50, zaidi ya vitabu 50 vya kueleza kwamba wazazi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni watu ambao kwamba wenye kuokoka na hawana mushkil na hawana adhabu yoyote mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hawakupatapo kutumiliziwa mtume kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza, litundhira qauman ma undhira abaahum fahum ghafilun litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablik. Kitabu cha kwanza katika vitabu vilivyotungwa, nitataja baadhi tu, lakini viko zaidi ya vitabu vingapi? Zaidi ya vitabu 50. Al-Imamu Suyuti peke yake ameandika vitabu takriban 7. Kitabu cha kwanza Al-Intisaru liwalidai al-Mukhtar. Hiki kitabu kinaeleza kwamba wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wenye kuokoka wala hawana adhabu. Kitabu cha pili Tahqiqu Amali Rajina fi anna walidai al-Mustafa min an-najina. Cha tatu At-Ta'dhim wal Minna fi anna abawi al-Mustafa fi al-janna. Cha nne Dhakhairu al-Abidina fi najati walidai al-Mukarram sayyid al-Mursalin. Cha tano Masaliku al-Hunafa fi walidai al-Mustafa. Cha sita Matla'u an-Nayirain fi ithbati najati abawai sayyid al-Kaunain. Cha saba Ta'dibu al-Mutamarridina fi haqqi al-abawain. Cha nane Qurratu al-Aini fi imani al-abawain. Cha tisa Al-Qawlu al-Mukhtaru fi ma yata'allaqu bi abawai nabii al-Mukhtar. Cha 10 Al-Jawahir al-Mudhiya fi haqqi abawi khairi al-bariya. Cha 11 Sabilu salami fi hukmi abai sayyid al-anam. Cha 12 Tuhfatu Safa fima yataallaqu bi abawi al-Mustafa. Cha 13 Risalatun fi abawi an-nabii. Cha 14 As-Sayfu al-Maslul fi al-qat'i bi najati abawi ar-rasul. Cha 15 Mabahiju Sunna fi kauni abawi an-nabii fi al-janna. Cha 16 Ijazu al-Kalam fi walidai an-nabii. Cha 17 Nukhbatu al-Afkar fi tanjiyati walidai al-Mukhtar. Cha 18 Alqaulu al-Musaddadu fi najati walidai Sayyidina Muhammadin. Cha 19 Saadatu ad-Darain binajati al-Abawain. Cha 20 Haqiqatu Safa fi walidai al-Mustafa. Hivi ni vitabu 20, baadhi hivyo katika vitabu ambavyo kwamba vilivyofanya nini, vilivyotungwa. Hivi ni majina ya vitabu vingapi? 20. Hivi vyote vieleza kwamba wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni wenye kuokoka na wapo katika janna. Hivyo watu wote hawa, ulama wote hawa ni wapotovu, wewe tu ndio ambao kwamba nani ndio msomi, si ndio? Sasa tunarudi tunasema hivi, unaposema kwamba wazazi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wako wapi?
Naam.
Wako motoni. Na Al-Qur'an Al-Karim inafanya nini? Inalikanusha. Maana yake nini wewe? Maana yake wewe unaikanusha nini?
Quran.
Qur'an al-Karim. Maana yake wewe unafahamu zaidi kuliko nini? Kuliko Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Tuko sana. Qul a antum a'lamu amillah. Waambie watu wanaosema maneno kama haya, nyinyi ndio mnajua zaidi au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mola kashakanusha kwamba hawa hawana adhabu. Wewe kwa nini uje utie comments? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akishasema kitu hakuna nini? Hakuna comment, no comment katika maneno ya nani? Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya wacha tuyache, ni marefu haya yetu, lakini tuje upande wa pili. Watu ambao kwamba wanaodai kwamba wazazi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wako motoni, wana ushahidi wa dalili hizi mbili, sio katika Al-Qur'an Al-Karim, kwa sababu Qur'ani kama tulivyoeleza msimu wake ndio huo, imekataa.
Mbili. Imekataa.
Sasa walipoona kwamba sasa huko kwenye Qur'ani hakuna kitu ambacho kwamba kinatilia mkazo madai yao, wakaona bora waje katika nini? Katika hadithi, kwa sababu wanajua Qur'ani hawezi kubadilisha, na lao ingekuwa wanaweza kubadilisha, wallahi wangebadilisha. Lakini sasa kwa Mwenyezi Mungu kashachukua ahadi kwamba ataihifadhi wala haitoingiwa na nini, na upotoshaji wote wala propaganda zote haziwezi kuingia katika nini, katika Al-Qur'an Al-Karim. Sasa wakaja kwenye upande wa nini, upande wa riwaya.
Hadithi.
Hadithi ya kwanza ambayo kwamba wanaitegemea Kuna hadithi ambayo kwamba imepokewa katika Sahihi Muslim kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na imepokewa kutoka kwa Abu Huraira. Kutoka kwa nani? Kwa Abu Huraira. Tutaisoma riwaya kisha tutarudi kwa Abu Huraira. Abu Huraira anasema, Abu Huraira kwamba Mtume amesema, istaadhantu rabbi an astaghfira laha falam yu'dhan li, kwamba nilimwomba idhini Mola wangu nimtakie istighfari mama yangu, sikupewa idhini. Wastaadhantuhu fi an azura qabraha faadhina li, nikamwomba idhini ya kuzuru kabri lake akafanya nini? Akanipa idhini. Hadithi imepokelewa na Imam Muslim nambari 976. Sasa tunakuja upande wa Abu Huraira kwanza. Huyu Abu Huraira ni katika wapokezi wa Israiliyat. Kuna vitu vinaitwa katika ilmu alhadith al-Israiliyat. Israiliyat ni ngano za kibanu Israili ambazo kwamba zimefanya nini? Zimepokewa. Sasa katika wapokezi wa Israiliyat ni Abu Huraira, kwa sababu kuna watu ambao kwamba ilikuwa ni maarufu, wao ndio ambao kwamba walioanzisha hizi darsa za kuweka mavisa ya Banu Israili, na hakuna vitu ambavyo kwamba vilivyokuja kuharibu mrengo wa Uislamu, hakuna vitu ambavyo kwamba vilivyokuja kuharibu mwongozo na manhaji ya Al-Qur'an Karim kama hivi visa vya kibanu Israili. Haya mavisa haya ambayo kwamba yameenea sasa misikiti mingi, darsa nyingi, unakuta watu hawatoi miongozo ya Qur'ani na Sunna ambazo kwamba ziko sahihi. Watu wameketi kufanya nini? Kuhadithiana mavisa. So sio kuna mtu ambao kwamba sio alikuwa ni mrefu, sijui tanani, sio akiingia baharini, sijui ile bahari ndefu kabisa, maji haifiki hata katika kaabi mbili. Maulana, angalia mtu visa sabuni gani hivi, alafu watu wakitithia msikitini, sallu ala nabi, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa katika upokezi mkubwa wa Israiliyati hizi ni Abu Huraira, kuna Abu Huraira, kuna Abdullahi ibn Salam ndio wenyewe walimu hao, kuna Ka'bul Ahbar ndio wenyewe walimu hao, kuna Abdullah ibn Amr ibn al-As, hao ndio wenyewe wapokezi. Kuna Abdullah ibn Abbas pia ni katika wapokezi wa Israiliyat. Sasa Abu Huraira alikuwa akipokea zile Israiliyati, kisha akija akifanya darsa akieleza zile visa vya nani alivyoelezwa na Ka'b al-Ahbar. Sasa mwanafunzi wake mmoja ambaye kwamba anaitwa Busri ibn Said anaeleza, kuna Busri ibn Said mmoja katika wanafunzi wa Abu Huraira, kuna yule Busri ibn Arta'a mmoja katika wafuasi wa Muawiya laanatullahi alaihim. Hao sio, huyu ni Busri ibn Said mwanafunzi wa Abu Huraira. Anasema hivi, ittaqullah, aliwaambia watu wakati wake, ittaqullah wa tahaffadhu min alhadith fawallahi laqad ra'aytuna nujalisu Aba Hurairata fayuhaddithuna an rasulillahi wa yuhaddithu an Ka'b thumma yaqumu fa asma'u ba'dha man kana ma'ana yaj'alu haditha rasulillahi an Ka'b wa haditha Ka'b an rasulillah. Aliwaambia watu wakati wake, ittaqullah wa tahaffadhu min alhadith, mcheni Mwenyezi Mungu na mchunge sana kuhusiana masala na nini na hadithi. Fa wallahi, anasema na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, laqad ra'aytuna nujalisu Aba Huraira, tulikuwa tunaketi katika jalsa ya Abu Huraira, fayuhadithuna an rasulillah wa yuhadithuna an Ka'b, anatuhadithia maneno ya Mtume na anatuhadithia ngano za Ka'b al-Ahbar. Thumma yaqumu, kisha anaondoka. Fa asma'u ba'dha man kana mana, kisha namsikia baadhi ya watu ambao kwamba nilikuwa niko naye katika jalsa ya Abu Huraira, yaj'alu haditha rasulillahi an Ka'b, anachanganya mambo, hadithi ya Mtume anafanya kwa Ka'b wa hadithi Ka'b an Rasulillah, kwa sababu walikuwa hawaandiki. Sasa khalal, matatizo yalianza kuingia wakati huo. Kwa hivyo hadithi ambazo kwamba zinapokewa na Abu Huraira, hadithi zinazopokea kutoka kwa Ka'b al-Ahbar, kutoka kwa Abdullah bin Salam, kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As, kutoka kwa Ibn Abbas, katika masala haya ya tauhidi na mfano wake lazima tuyaangalie kwa macho manne, sio hivi hivi tu, kwa sababu walipokea Israiliyat. Sasa hii hadithi inaonyesha kabisa ni maneno ya ngano hizi za Kibanu Umayya hizi, kwamba ati nilimuomba idhini Mola wangu nimtakie istighfari mamangu. Sasa kwanza ulama wanalijibu hili kwa kusema amtakie istighfari kwa makosa gani? Kwa sababu huyu hana makosa, si ndio? Yale makosa ambayo kwamba waliofanya Mwenyezi Mungu hawezi kuwapatiliza, kwa sababu ma kunna muadhibina hata nabatha rasula. Sasa angepewa idhini ya kumwombea istighfari, maana yake yule ingekuwa na nini? Ni mukallafu na madhambi, anatakiwa kuombewa nini? Msamaha. Sasa huyu hawezi kupatilizwa, kwa nini aombewe msamaha? Hili la kwanza.
Lakini la pili, ile kupewa idhini tu kwenda kuizuru kabri yake, hii yaonyesha kwamba huyu si katika watu wa motoni, huyu si katika makafiri, kwa sababu mtume alikatazwa kwenda kusimama tu katika makaburi ya nini? Ya makafiri. Mola Subhanahu wa Ta'ala yasema baada na'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Alikatazwa wanafiki na makafiri, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, usimswalie yote aliyekufa miongoni mwa wanafiki na makafiri. Wala taqum ala qabri, wala usisimame, kusimama tu katika kaburi yake anafanya nini? Anakatazwa, si ndio? Innahum kafaru billahi wa rasuli, hao wamekufuru Mungu na mtume wamemkufuru. Wa matu wa hum fasiqun, na wamekufa hali ya kuwa ni mafasiki, yani wametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hivyo katika hii hadithi hakuna nini? Hakuna dalili, hakuna ushahidi. Lakini wacha nisome comments ama maneno moja katika ulamai ambayo kwamba ni Al-Allama Al-Muhaddith Al-Sharif Abdullah bin Muhammad bin Siddiq Al-Ghumari radhiyallahu anhu wa ala Allahu darajatahu, katika kitabu chake hiki kinaitwa Al-Fawaidul Maqsuda. Kinaitwa nini? Al-Fawaidul Maqsuda fi Bayani Al-Ahadithi Shadhati Al-Marduda. Hiki ni kitabu ambacho kwamba kimeandikwa mmoja katika ulamai wakubwa, huyu amefariki karibuni, mmoja katika wanazuoni wakubwa na ameacha wanafunzi wakubwa. Katika wanafunzi wake ni Sheikh Hassan bin Ali As-Saggaf Al-Muhaddith Al-Kabir hafidhahullah, Dr. Ali Juma na wengine katika ulamai wakubwa ukiwataja ni bahari zote. Huyu ni katika walimu, ni mwalimu wao huyu. Alipoitaja hadithi hii akasema hivi maneno yafuatayo katika ukurasa wa 26. Wa hadha alhadithu shadhun aidan, hadithi hii pia sio ya kawaida, yani imetoka katika vipimo. Ukisikia hadithi shadh katika ilmu ya hadithi ni hadithi ambayo kwamba imepokewa na mtu ambaye kwamba ni thika, ni mkweli, lakini amekhalifu man huwa awthaqu minhu, ambaye kwamba ni mkweli zaidi. Hiyo hadithi inaitwa ni shadh, na ni katika vigawanyo vya hadithi dhaifu. Sasa ikiwa imepokewa na mkweli aliyomkhalifu mkweli zaidi inaitwa ni shadh. Je, ikija ikakhalifu Qur'ani? Kwa anasema hadithi hii pia ni shadh limukhalafatihi liayati alquran alkarim, kwa sababu imekhalifu aya za nini? Za alquran alkarim. Qala Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula, hatukuwa wenye kuadhibu watu mpaka tuwatumilie mtume. Dhalika lam yakun rabbuka muhlika alqura bidhulmin wa ahluha ghafilun, si ndio? Mola wako hawezi kuwaangamiza watu wa kitongoji, si ndio? Bidhulmin, kwa dhulma, kwa madhambi yani ambayo kwamba waliofanya, si ndio? Wa ahluha ghafilun, hali ya kuwa watu wake wameghafilika, yani hawana mtume. Hizi zote ni aya ambazo kwamba zinaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu watu kabla ya kuwatumilizia nani? Mtume.
Naam.
Na mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi katika kipindi kinaitwa fatara. Yani fatara ni kipindi ambacho kwamba baina ya Nabii Allah Isa na Mtume Muhammad hakuna mtume hapo. Ndio aliishi mama yake Bwana Mtume Muhammad na alikufa katika kipindi hicho. Hivyo hakujiwa na mtume kabla ya Mtume Muhammad wala hakumdiriki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini riwaya hii ije iseme kwamba ati kutilia nguvu kwamba ati mtume alikatazwa asimtakie istighfar kwa sababu ni kafiri? Kwa nini? Lakini pia katika riwaya hiyo wanasema fabaka wa abaka man haulahu, kwamba mtume alipomzuru kabri ya mamake alilia na akawaliza watu walio pembezoni mwake. Sasa utolea ushahidi kwamba ati hii ni dalili kwamba huyu ni nani? Ni kafiri. Kulia kumlilia Mtume sallallahu alaihi wasallam mamake ni haki yake, ni rahma hiyo, kwa sababu mtume alilia kama hadithi ipo katika Sahihain, alipokufa mtoto wake nani? Ibrahim, alilia, si ndio? Akasema kwamba jicho linatoa machozi, moyo unasikitika, na hakika yetu sisi Ibrahim kwa kufa sisi tuna huzuni, kwa kufa wewe, kwa kutufariki, kutuacha wewe, tuna huzuni. Hivyo kulia bwana mtume katika kabri ya mamake haina dalili kwamba ni katika watu wa motoni, kwa sababu alimlilia mtoto wake nani? Ibrahim alayhi salam. Hivyo hiyo ni shahidi kwamba Ibrahim ni katika watu wa motoni? Hakuna ushahidi hapo kumlilia bwana Mtume Muhammad. Na mtume aliona watu kadhaa wa kadhaa ambao kwamba waliokuwa wakiwalilia wafu wao, hakusema kitu. Kwa nini huje useme kwamba ati hii ni dalili? Hii si dalili hii, wala hakuna ushahidi. Kwa hivyo Al-Allama anaendelea kusema wa ummu nabii sallallahu alayhi wasallam ashat fi zamani al-fatra lam yatiha nadhirun wala alimat bihi. Mama yake mtume aliishi katika kipindi ambacho kwamba hakuna mtume, hakujua na muonyaji yoyote wala hakumjua muonyaji yoyote. Fala adhabu anha manfiyun bisarahati hadhihi alayat, kwa hivyo adhabu kwa huyu mama yake mtume imekanushwa, hakuna adhabu. Na ukiambia mtu huyo haadhibiwi, maana yake yupo katika nini? Yupo katika neema. Kwa sababu hivi Ukisema kwamba haadhibiwi wala hapo katika neema, haya ni maneno ambayo kwamba haingia akilini, kwa sababu nyingine sisi tunasema kwamba hapo katika janna, hapo katika neema. Mtu anauliza dalili iko wapi kwamba hapo katika neema? Sasa Qur'ani ishakanusha kwamba hapo katika adhabu. Mtu ukiambia huyu hayupo katika adhabu akhira, maana yake yupo wapi?
Ni kinyume chake huko katika neema.
Katika neema. Ikiwa yupo katika neema, maana yake hayupo katika nini?
Naam, adhabu.
Hayupo katika adhabu. Akiwa katika adhabu, hayupo katika neema. Huu ndio msimamo wa Al-Qur'an Karim, ndio hiyo ndio al-mantiqu salim. Hiyo ndio mantiki. Lazima watu tutumie nini? Tutumie akili kuzielewa hizi nini? Hizi nususu na hizi adilla. Kwa hivyo hadithi ambayo kwamba wanaitumia kwamba ati mtume alikatazwa asimwombee istighfar kwamba ndio dalili, shadhun la yu'malu bihi. Hadithi hii ni shadh, haifanyiwi kazi. Wa khabaru al-ahadi la yuqaddamu ala al-Qur'an al-Karim wa hadha wadhihun la khafaa fi. Lakini pia hadithi ni ahad. Ukisikia hadithi ahadi ni hadithi ambayo kwamba si mutawatir. Hatuwezi kuitanguliza hadithi ahadi, yani hadithi ambayo kwamba imepokewa na mtu mmoja mmoja juu ya nini? Ya al-Qur'an al-Karim. Hili ni swala ambalo kwamba linapingika usulia katika ilmu ya usulul fiqh. Wanaeleza kwamba hadithi ahadi haiwezi kupinga hadithi mutawatir. Je, al-Qur'an al-Karim ndio kabisa hivyo? Hadithi hii ni ahadi, na huku na al-Qur'an al-Karim imeweka wazi kabisa. Hivyo hadithi hii imekhalifiana na nini? Na al-Qur'an. Ndio maana yake tukahukumu kwamba hadithi ya kwanza wanaotolewa ushahidi kwamba ni shadhun batilun la yu'malu bihi.
Naam. Shekhe, mimi nashukuru insha Allah. Wakati nakupa fursa kidogo japo ya kupumzika, nimkumbushe mtazamaji wetu, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni maswali na majibu, na hapa niko na Sheikh Shafi Salim katika mada yetu ya upi ukweli kuhusu imani ya wazazi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo shekhe ameendelea kuzungumzia kuhusiana na kadhia hiyo, na bila shaka kwa machache ambayo ameyazungumza ni mazito na tumekwisha yaelewa vizuri, na hapo hapo tunafahamu kwamba imani yao ilikuwa vipi kama ambavyo shekhe ameendelea kuzungumza. Lakini wakati huu huu pia nakupa fursa ya wewe kuweza kupiga simu kwa ajili ya kuweza kumuuliza shekhe maswali kutokana na hiki ambacho kinaendelea hapa katika mada hii ambayo tunaendelea nayo. Lakini wakati huo pia unaweza pia ukatuma ujumbe mfupi wa maneno ukaweza pia kuuliza swali huko. Nambari ya simu ya kwa ajili ya kutuma ujumbe wa maneno ni ya 0778 300140, ama nambari ya kupiga simu tayari iko katika runinga yako hapo. Chukua namba hiyo kisha piga simu, uliza maswali haya. Ndiyo mambo ya msingi ya kuweza kuyauliza ili yasikupe tena wasiwasi katika akili na fikra za kila siku ambazo unaishi nazo. Naam. Shekhe, wakati tutakuwa tunaendelea hapo kuzungumza, lakini pia tutakuwa tunasogea hapa katika maswali kwa njia ya message ambayo tayari tumekwisha ya kusanya.
Naam.
Lakini swali ambalo linaendana na mada ambayo umeizungumza hapo shekhe, swali hilo linasema hivi, kama ni swali au wazo, lakini utaliitilia hapo mkazo. Anasema shekhe, hivi inaingia akilini kweli kuwa wazazi wa mtume wetu waingie motoni?
Haya ni katika masala ambayo kwamba aqlan haingia akilini. Haingia akilini.
Ndio.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama ilivyo katika Al-Qur'an Al-Karim, baada na'udhu billahi minash shaitani rajim, wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, na hakika Mola wako atakupa mpaka uridhie.
Fatardha. Allahu Akbar.
Atampa mtume wake mpaka afanye nini?
Aridhie.
Mpaka aridhie. Sasa hivi je, mtume aweza kuridhia wazazi wake waliomzaa waende motoni?
Haiwezekani.
Ataridhia? Hawezi kuridhia. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, hakika atakupa mpaka uridhie. Hivyo katika mambo ambayo kwamba atampa aridhie ni kwamba wazazi wake ataenda wapi?
Peponi.
Wataenda katika aljanna. Haingia akilini. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Hivyo hilo halina shaka.
Na shekhe, tunaambiwa kwamba mtume atapata fursa ya kuwaombea Waislamu kwa Mwenyezi Mungu.
Kama ana nafasi mtume ya kuwaombea Waislamu kwa Mwenyezi Mungu, vipi kuhusu wazazi wake?
Kuhusu wazazi wake.
Nafasi ya wazazi ni kubwa zaidi, kwa maana mtume ana uwezo wa kuwaombea wazazi wake masaa 24 na wakasamehewa madhambi kama walikuwa nayo.
Aiyo. Kwa hivyo hilo kwanza, hilo suala la kuwaombea watu siku ya Alqiyama, ashafaatul uzma, uombezi mkubwa ambao kwamba ako nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hiyo ni kadhia kubwa kwanza, hiyo ni kadhia kubwa.
Ni kweli.
Lakini kwamba ataombea wazazi wake, kwa mfano tukafaradhia kwamba walikuwa na madhambi, ana mustahili taban, ataombea taban na wataingia katika nini? Katika aljanna.
Naam.
Min babi wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, iftiradhan. Haya tunasema iftiradhan, kufaradhia tu, lakini hatuna itikadi hiyo kwamba walikuwa na madhambi na siku ya kiyama mpaka waombee. La, hawa ni wanaingia katika ahlul fatra. Ahlul fatra ni watu ambao kwamba waliishi katika kipindi ambacho kwamba kabla ya nabii, baada ya Nabii Allah Isa, yaani Nabii Allah Isa hakutumilizwa kwao, kwa sababu yani wale mitume wa zamani kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mtume alikuwa akitumilizwa kwa watu wao, kila mtume alikuwa akitumilizwa kwa watu wao, isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ambao kwamba alitumilizwa kwa viumbe wote.
Ndio.
Mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba ipokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, nimepewa mambo matano ambayo kwamba hakuna mtume yote kabla yangu aliopewa. Akaanza kuyataja, nusirtu birru'bi masirata shahrin wa uhillat li alghanaimu wa lam tahilla li ahadin qabli. Kisha akaeleza wa utitu shafaata, kisha akaeleza kwamba mwisho akaeleza kwamba wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khasatan wa bu'ithu ila an-nasi kafa, kwamba mtume alikuwa akitumilizwa kwa watu wake, yani mahsus. Kwa mfano unaambiwa mtume fulani huyu ni wa Banu Israili, mtume fulani huyu ni wa watu fulani, yani kila mtume anatumilizwa kwa watu wake. Wa bu'ithtu ila nnasi kafa wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Mwenyezi Mungu aeleza kwamba hatukukutumiliza isipokuwa ni kwa watu wote, bashiran wa nadhira, hali ya kuwa ni mbashiriaji na ni mwonyaji. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alipata fursa hii ya kutumilizwa kwa watu wote, lakini mitume waliopita kila mtume alikuwa akitumilizwa kwa watu wao.
Ustadhi Shafi, afan, tunapokea simu hapa kidogo. Mtazamaji wetu, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, karibu sana. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Mama Rashid Komoro.
Ndiyo mama, kutoka Morogoro. Naam, karibu sana, uliza swali.
Mimi swali langu ni hivi,
Ndiyo.
kuna Waislamu ambao baadhi yao wakiswali wanaweka vijiwe kwa wanaimana, wanaposujudia kuna vijiwe wanasujudia
Wanaweka vijiwe.
kwa mbele, yaani pale kwa kusujudia kuna kijiwe, ndio maana wanakiweka kwa chini. Sasa sijaelewa, yaani ufafanuzi wake sijaelewa. Je, ndio haki kuweka hicho kinani au sio? Sijaelewa, nilikuwa nataka ufafanuzi kutoka kwa shehe.
Aha, asante. Ameuliza swali lakini kwa bahati mbaya nachelea kukupa ulijibu hili swali kwa sababu angekuwa ni shekhe wa Kishia pengine angelijibu vizuri zaidi, kwa sababu ni mashia ndio ambao wanaweka kijiwe mbele wakisali.
Aiyo, aiyo. Aiyo.
Kwa hivyo mimi ni muombe radhi mama kwamba niliweke pending ili akija shekhe wa Kishia aweze kulijibu.
Sheikh wa Kishia aiyo, aiyo.
Kwa bahati mbaya Sheikh Shafi sio shekhe wa Kishia, kwa hivyo hawezi kutoa fatwa kuhusiana na swala hili.
Shukran.
Asante sana, inshallah.
Shukran sana.
Naam, tunaendelea Sheikh.
Sasa kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye kwamba alitumilizwa kwa watu wote.
Naam.
Lakini mitume waliopita kabla ya Mtume Muhammad, kila mtume alikuwa akitumilizwa kwa watu wake tu.
Ni kweli.
Tuko vizuri sana. Sasa ni sharti tuambie kwamba hawa wazazi wake mtume walitumilizwa mtume gani
Hadi wapate adhabu wamemkataa.
hadi wapate adhabu wakamkataa? Lakini huwezi kutuletea hilo, angaa yako maneno ambayo kwamba yanasemwa na tutayajibu taban, lakini Qur'ani ishafanya nini?
Naam.
Ishakanyusha. Litunzira qauman ma unzira abahum fahum ghafilun, Litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika, ni nafi, Qurani imekanusha kabisa. Sasa tunakuja katika hadithi ya pili ambayo kwamba hawa jamaa ambao kwamba sisi tunaitakidi kwamba ni wapotoshaji wanaitumia katika kupotosha watu, kutolea ushahidi kwamba wazazi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wako motoni. Hadithi yenyewe ni hadithi ambayo kwamba imepokewa pia katika Sahihi Muslim. Tuko vizuri sana kwamba kuna mtu mmoja alienda kwa Bwana Mtume Muhammad.
Naam, Shekhe, kabla sija kuruhusu hapo, turudi katika simu kwanza hapa kidogo. Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana ndugu yetu, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Na wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio.
Naitwa Abubakar Ramadhani kutoka Same, Kilimanjaro, Kisiwani.
Naam, karibu sana.
Nilikuwa nauliza kwenye mada yetu ya familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Ndio.
kwamba Mzee Abu Talib hakuweza kutamka shahada na inatamkwa na baadhi ya mashehe wengi sana kwamba na kazi tumeiona ya Abu Talib alivyomsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka hatua ya mwisho. Ni inakuwaje hapa kwamba ambiwa amekufa kafiri? Je, kadhia hii inakuwaje?
Asante sana ndugu yetu kwa swali zuri sana hilo.
Ndio.
Sheikh Shafi, unaona sasa hata kutokana na kile ambacho umekizungumza kimeanza sasa kufunguka kwamba tumeona namna mzee Abu Talib namna alivyomsaidia mjukuu wake kwa nguvu kabisa, lakini anasema tunaambiwa alikufa bila kutoa shahada.
Ayo. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo.
Sasa inakuwa kuwaje hivi?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Haya ni maneno ambayo kwamba ni maneno ya kipotovu kuitakidi kwamba Abu Talib, sisi tunasema alayhi salam.
Naam.
Sisi tunasema Abu Talib alayhi salam, huyu ni katika masahaba wakubwa. Lakini lilasafi shadidi, kwa masikitiko makubwa, Sayyiduna Abu Talib ni katika masahaba ambao kwamba waliodhulumiwa.
Naam.
Abu Talib ni katika masahaba wakubwa waliodhulumiwa. Na mpaka sasa tunasema wale ambao kwamba wanajifanya kwamba kuwatetea masahaba hao kina Abu Talib mbona hawasemewi? Ndio maana yake tunasema zile ni propaganda. Ni propaganda za kisiasa ambazo kwamba hazina ukweli ndani yake. Kama kweli nyinyi ni wakweli, mko madhubuti kutetea masahaba, mbona kina Abu Talib hawa wanatukanwa katika vitabu vyetu vya Ahlus-Sunna, mbona hamsemi?
Wanadhulumiwa.
Wanadhulumiwa miaka mingi, mbona hamsemi kama kweli nyinyi mnawapenda masahaba? Hizo ni propaganda za kisiasa ambazo kwamba hazina haki ndani yake, bali ni batili ambayo kwamba imevishwa vazi la haki. Hawana ukweli katika kuwatetea masahaba, wala hawana ukweli katika madai yao. Abu Talib alayhi salam ni katika masahaba wakubwa ambao kwamba walifanya kazi kubwa ya kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mwenyewe alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimpa ahadi katika mashairi yake, wallahi la yasilu ilayka bijam'ihim hatta wasada fi turabi dafina walaqad da'awtani wa alimtu annaka sadiqun walaqad sadaqta wa kunta thamma amina walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina. Alimwambia Mtume, wallahi la yasilu ilayka bijami, wallahi hawa makoreshi kwa mkusanyiko wao hawezi kukufikia wewe kwa ubaya, hata wasada fi turabi dafina, labda nizikwe, si ndio? Labda nifanye nini? Nizikwe ndio naweza kufanyia madhara. Na kweli alisimama kidete kumtetea Bwana Mtume mpaka alipokufa, ndio maudhi ya Makureshi sasa yakafunguka kwenda kwa nani? Kwa Bwana Mtume. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, ami yake Abu Talib aliketi walia kulingana na yale maudhi wanaompa Makureshi, akasema mbona nimekukosa haraka sana wewe ami yangu. Na mwaka ambao kwamba alokufa yeye na Sayyida Khadija ukaitwa nini? Ni Amul Huzn. Ingekuwa ni kafiri itakuwa mwaka wake ni Amul Huzn.
Haiwezekani.
Kisha ingekuwa masala ni waami, ingekuwa masala ni waami kina Abu Lahabi, wako wapi hao? Mbona hawakumtetea? Na familia yake wengine ambao kwamba hawakuamini, mbona hawakumtetea? Ingekuwa masala ni waami. Katika ile mwaka wa Hisar ameketi katika shebi zaidi ya miaka miwili wakiwa wamezingirwa na Makureishi. Aliketi naye mpaka walipotoka.
Ingekuwa ni masala ya uami tu angeketi pale. Kwa hivyo hii ni maudhui ndefu ambayo kwamba inahitaji kikao kizima, na kuna vitabu vimeandikwa, kuna makala, ni bahthi ndefu ambayo kwamba tumeifanyia, yahitaji kikao kizima inshallah, ili tuweze kuipa haki yake.
Naam. Amin. Asante sana, na moja kwa moja katika laini. Assalamu alaikum mtazamaji.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, karibu sana ustadhi wetu, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mashaka Isa, natokea Dar es Salaam Buguruni.
Karibu sana kutoka Buguruni, uliza swali.
Asante sana, nashukuru.
Naam.
Mimi napenda kuuliza swali langu la kwamba mimi na mke wangu tumeishi kwa miaka 2,
Ndio. Mm.
lakini baada ya miaka 2
Mm.
ikawa tumetalikiana kidogo,
Mm.
akawa anaenda kwa ndugu zake kwa kuuliza talaka mwenyewe.
Mm.
Ikawa nimemtajia talaka ya mdomo mara ya kwanza,
Mm.
tukakalisha, tukasuluhishwa, tukarudiana, tukaendelea na maisha.
Mm.
Mara ya pili tena akaomba talaka,
Mm.
nikampa talaka ya mdomo vile vile, akawa anaenda kwa ndugu zake.
Mm.
Baada ya kwenda kwa ndugu zake, tukakalishwa, tukaongelea, yakawa yameisha, tukarejeana
Mm. Mm.
na maisha yakaendelea. Mara ya pili, mara ya tatu tena akauliza, nikamtajia tena, akaondoka.
Mm. Mm.
Baada ya kuondoka, tukawa tumeongea tu kwenye mawasiliano ya simu,
Mm.
hatimaye nikairejea ile talaka, lakini yeye hakuridhia kurudi tena, angali mimi nimeirejea ile talaka,
Mm.
hakuweza kurejea mpaka hivi leo. Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka mnifahamishe kuwa yule imekaaje kaje upande wake yeye na upande wangu mimi hadi leo.
Aha, asante sana ndugu yetu kwa swali hilo.
Asante sana.
Shekhe, swali liko nje kidogo ya mada yetu. Ni swali la kindoa hili kama ambavyo umelisikiliza. Bila shaka tulijibu. Japo naona kabisa ni kwamba na kutoa katika leli kutokana na kila ambacho ulikuwa unaendelea kukitolea ufafanuzi, ila kwa kuwa limeulizwa hatuna budi kulijibu. Alimpa talaka mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara ya tatu. Sasa hii ya mwisho anajaribu kumwambia harudi, lakini inaonekana kwamba hawezi kurudi tena mwanamke. Sasa hii anasema imekaa kaaje kisheria?
Yaani amempa talaka mbili
Maanake hapa inavyoonyesha sasa ni tatu hizi. Alikuwa amempa ya kwanza wakasuluhishwa, wakarudi tena ya pili wakasuluhisha, akapewa tena ya tatu. Sasa anasema mume anasema nikairejelea ile ya tatu, kwa maana kama aliifuta akaikanseli.
akaikansel.
Sasa na mwanamke hataki kurudi kwa mume, na kuwaje? Naam.
Taban talaka ya kwanza ni talaka rejea, talaka ya pili ni talaka rejea.
Naam. Ndio.
Yaani ya kwanza ukimpa talaka mwanamke, yani mtu akampa talaka mke wake kabla haijamalizika eda, anaweza kumrejea.
Eda, naam. Ndio.
Talaka ya pili pia kabla haijamalizika eda unaweza kumrejea.
Anam.
Lakini ukishatoa talaka ya tatu basi wewe inakuwa si halali yako tena, wala hakuna kurejea wala hakuna kucancel talaka.
Naam.
Hayo hakuna maskhara katika talaka, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza kwamba kuna mambo hayo hakuna maskhara, miongoni mwao ni talaka. Ukishasema hata kama ni kwa utani, hiyo ishapita. Hivyo hata kama ukirejea hiyo haihesabiki.
Ndio.
Huyo ukishampa mwanamke talaka tatu tayari mpaka aketi amalize eda, aolewe na mume mwingine, amuingilie yule mwanaume mwingine, amuache tena kwa khiari yake, amalize eda, ndio wewe unaweza kumrejea.
Na sio kwa kufanya mipango.
Kufanya muhalili ile ni haramu kufanya uhalili, yani kufanya hila kwamba mtafuta mwanaume fulani aende akamuoe yule kisha amwache.
Naam. Siku mbili.
Na kuna watu wengi washakuumia namna hiyo, mtu anampa mtu pesa aende akamuoe yule mwanamke ili amwache, alafu kisha amrudie. Jamaa kishamuoa ndo basi hamwachi tena, yani hamwachi tena, hamuelewi, na huwezi kumlazimisha mtu kwamba mwache.
Hamrudii tena, hamwachi. Hapana.
Kwa hivyo wako watu, kuna visa namna hivi vimenifikia kwamba watu wengi wameumia namna hiyo, yani ile mtu kujaribu kufanya nini, sababu Mwenyezi Mungu kashalikataza hili, kwa hivyo lazima uumie tu.
Allah. Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio hukumu yake.
Amin.
Talaka mbili ndio unaweza kurejea.
Ndio.
Talaka tatu hiyo
Basi. Asante. Kwa hivyo mwanamke yuko sahihi kwamba hawezi kurejea.
hawezi kurejea, huyo amejikanga kwa mafuta yake mwenyewe.
Ndio.
Kama kashampa talaka tatu, amejikanga kwa mafuta yake mwenyewe.
Naam. Asante.
Kwa hivyo huyo mwanamke hafai kurejea kwake, na akirudi kwake itakuwa ni zinaa tu, hakuna ndoa.
Allahu Akbar. Kuna swali hapa shekhe anasema, shekhe, je, ni sahihi kweli kuamini kuwa wazazi wa mtume wetu hawakuwa na imani?
Haya masala si sahihi, tuko visana, kwa sababu sisi tunasema hivi, Bwana Mtume, kuna watu pale Maka, baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa katika manhaji ya Nabii Allah Ibrahim, walikuwa katika mwongozo ule wa Nabii Allah Ibrahim, millat Ibrahim, miongoni mwao ni Bwana Mtume na wazazi wake.
Ndio. Millat Ibrahim. Sawa, sahihi.
Sasa hawa watu walikuwa katika mila nani? Ya Nabii Allah Ibrahim, hawakuwa wanaabudia masanamu. Angaa tukija kwenye sheria sasa, sisi tunasema Nabii Allah Ibrahim hakutumilizwa kwao, hilo lazima likaa kwenye akili.
Ni kweli.
Wala wao hawakulazimishwa kufuata sheria ya Nabii Allah nani?
Ibrahim.
Ibrahim. Lakini wao walikuwa wakifuata mila ya nani? Ya Nabii Allah Ibrahim. Lakini tunasema hawakulazimishwa kufuata mila ya nani?
Ibrahim.
Ibrahim. Kwa hivyo wao kufuata mila ya Nabii Allah Ibrahim ama kuto kufuata ni sayani, sawa sawa. Wao waliokuwa wakifuata mila ya Nabii Allah Ibrahim na wale wengine ambao kwamba hawakuwa wanafuata mila ya Nabii Allah Ibrahim, hao wote hawatoadhibiwa siku ya Kiyama. Sisi tunaelewana hapo Sheikh Mujahid?
Ndio. Naam, naam.
Walikuwa katika mila ya Nabii Allah Ibrahim, hilo hatulikatai. Lakini tunasema hakuna ushahidi kwamba walitumiliziwa Nabii Allah Ibrahim, kwa sababu Nabii Allah Ibrahim alitumilizwa kwa watu wa Iraqi, hakutumilizwa kwa Makureishi wa Makka.
Sahihi.
Na Nabii Allah Ismaili pia hakutumilizwa kwa Waarabu wa Makka. Kuna watu kabila la Majurhami, kitu kama hicho, Majurhami kama wenyewe muarikhuna wanavyoeleza, walikuwa pale Maka, ndio walitumilizwa kwa Nabii Allah Ismail. Lakini hawa watu walifanya maasi pale Maka, walipigana wakafanya nini? Hao Mwenyezi Mungu aliwaangamiza hao, walikufilia mbali. Hao ndio ambao kwamba Nabii Allah Ismail alifanya nini?
Alitumwa kwao
Alitumwa kwao. Lakini si Waarabu na Makoresho wa Maka, sio, ni Majurhami waliangamizwa. Huyo Nabii Allah Ismail. Nabii Allah Ibrahim alitumwa kwa Waarabu wa nini?
Iraq.
Kwa watu wa Iraq. Hivyo kuna watu, kuna maneno ya Imam Nawawi kwamba ati Nabii Allah Ibrahim, dawa Nabii Allah Ibrahim iliwafikia watu wa Maka. Haya maneno ni batil. Haya ni maneno ambayo kwamba ametaja Imam Nawawi katika Sharh Sahih Muslim.
Naam.
Maana hayo mayaradi ulama anasema la, ni batil kwa sababu inakhalifiana na Qur'an.
Naam. Tupokee simu hapa shekhe. Assalamu alaikum mtazamaji. Halo, assalamu alaikum. Naam. Bila shaka amepotea kidogo lakini bado ana nafasi nyingine. Ndiyo shekhe, kuna swali lingine hapa. Anasema shekhe, katika kitabu cha Barazanji, bila shaka ni kile kitabu cha Maulidi, huwa tunataja ukoo wa mtume wetu.
Aiyo. Sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sasa je, na hao wote tunaowataja wa ukoo wake hawakuwa Waislamu?
Kwanza tufahamiane, Uislamu alikuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Wakati anakuja pale Maka hakuna kitu kinaitwa Uislamu.
Uislamu, naam.
Kuna watu wanasema walikuwa katika millatu Ibrahim.
Ibrahim.
Tuko vyo sana. Taban, yani manabii wote dini yao nini?
Uislamu.
Ni Uislamu. Ndio imani yao. Sheria zinatofautiana.
Ndio.
Sheria zinafanya zinatofautiana, lakini mila kama imani ni hii ni moja. Na ndio maana yake mimi huwa sikubaliani, kuna mada tunaisoma katika vyuo vikuu jamiati kwamba muqaranatul adyan, muqaranatul adyani samawiya, kwamba ni ilmu ambayo kwamba ya kusoma muqarana, kukutanisha baina ya dini za mbinguni, kusoma hii na hii. Ushaona, hakuna muqaranatul adyan. Ili somo inabidi jina lake liwe muqaranatu sharai samawiya, sheria za mbinguni. Sheria ndio ziko tofauti, lakini dini moja.
Lakini dini moja.
Hakuna muqaranatul adyani kwamba hakuna muqaranatul adyani, kuna muqaranatu sharai alislamia. Kwa hivyo hawa wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile cheni, hawa wote walikuwa ni watu tohara, walikuwa wakifuata mila ya Nabii Allah Ibrahim, lakini Nabii Allah Ibrahim hakutumilizwa kwao wala hawakulazimishwa kuifuata ile mila ya nani? Ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam.
Ibrahim. Asante sana, turudi tena kwa mtazamaji. Halo, salamu alaikum. Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Naam, karibu sana mama yetu, naitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mama Rehema kutoka Morogoro.
Karibu sana.
Mimi swali langu ni hivi,
Ndio.
wakati tunatoa salamu,
Mm.
kuna unaweza kusema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na anasema asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mm. Mm.
Sasa hapo ni ipi iliyothibiti?
Aha. Asante sana mama yetu kutoka Morogoro. Naam, Sheikh, muktadha wa kutoa salamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni ipi sahihi katika hizi mbili? Mm.
Zote ni sahihi.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi taala. Sababu hii taala ni wasfu ya Allah, ni naati ya Allah.
Naam, naam.
Kwa hivyo hakuna ubaya kumsifu Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mm.
Kuna mambo yani mtu anaweza kusema mbona hii haikuthubutu katika hadithi.
Eh.
Kwa hivyo mpaka uambie kwamba mtukuze Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe kashasema kwamba sabbih isma rabbikal a'la.
Ala.
Mwenyezi Mungu ataka kutukuzwa, Mwenyezi Mungu ataka ukubwa, ni mkubwa na ataka ule ni ukubwa, ni mutakabbir. Kwa hivyo lazima anapotaja ataje kwa adhama, kwa jalal. Kwa hivyo kusema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hakuna mushkil. Salamu alaikum warahmatullahi taala. Kuna watu huwa wanashadidia, anatia la, hakuna warahmatullahi taala wabarakatuh, warahmatullahi basi, la, hakuna neno, kwa sababu ni kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama sisi tunasifiana, je, Mwenyezi Mungu sifa zote zinamstahiki yeye?
Naam. Mwenyezi Mungu ni kweli.
Alhamdulillahi Rabbil alamin, kila jinsi sifa njema anastahiki yeye.
Mm. Naam.
Kwa hivyo zote zipelekwe kwake, hivyo hakuna neno.
Bila shaka. Asante. Shekhe, kuna swali lingine hapa kabla sijakupa fursa ya kuendelea. Anasema naomba kuuliza, je, Mtume alikuwa na ndugu wa tumbo moja?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la, hakuwa na dada wala na kaka, alizaliwa peke yake.
Mm. Kama alikuwa na dada au na kaka? Allahu Akbar. Naam.
Hakuwa na ndugu tu, amezaliwa peke yake.
Mm. Alikuwa peke yake. Maana tungeweza kusikia kwenye historia kama angekuwa na ndugu. Mm.
Lakini hakuwa na ndugu, alizaliwa peke yake.
Naam, asante sana. Shekhe, swali lingine hili liko nje naona ya mada kidogo. Anasema assalamu alaikum, je, ni hukumu gani anayoipata mwanamke wa Kiislamu kwa kuacha kichwa wazi au kwa kukaa kichwa wazi?
Kichwa wazi ni haramu taban, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kuvaa hijabu wanawake washushe mashungi yao kama ilivyoelezwa katika Al-Qur'an Al-Karim.
Mm. Naam.
Hivyo mwanamke asipovaa mashungi ana khalifa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ana madhambi na adhabu ni mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Siwezi kusema kwamba ataadhibiwa hivi wala hivi, la. Kuna baadhi ya riwaya zimekuja, sio wanawake fulani watafungwa sio, la, ni riwaya batila.
Ndio.
Riwaya hizo ni batila ambazo kwamba taban watu wa mawaidha wingi wanatumia, lakini mimi si katika wao ambao kwamba wanabeba tu safi na mbaya, la.
Naam.
Sisi tunaangalia riwaya ambayo kwamba imethubutu sawa, haijathubutu la, tunaeleza kwamba hili ni haramu kwa sababu na khalifu amri ya Mola. Hili tu litoshe kwamba mtu kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu ni kabira, ni dhambi kubwa hilo.
Basi. Ni kweli.
Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema hivi, unafanya hivi?
Mm.
Kwa hivyo hilo tu latosha kwamba hiyo haifai. Ama kuanza kukusanya hadithi ambazo kwamba ni batil na kumsingizia Bwana Mtume alisema hivi kwamba sio alimkuta mwanamke sio katika moto, sio alikuta wanawake wengi motoni, la, hizi ni ngano tu za Kibanu Israeli hizi.
Ni kweli.
Yeah.
Na Sheikh Shafi, kwa fursa hii pia nyinyi ndio mashekhe ambao tunawategemeeni katika kuiweka jamii ya Kiislamu kuwa katika manhaji mzuri.
Yeah.
Kuna hili vazi la nikabu, baadhi ya dada zetu wamekuwa wakilifanya kama ni la fashion.
Mm. Mm.
Unakuta amevaa nikabu yake hapa lakini ana singlet na anatembea barabarani.
Mm.
Naam.
Huu ni uhuni.
Ndio.
Sheria imeamrisha watu kuvaa nini? Hijab.
Mm.
Yani kuvaa hijabu ya kustiri mwili yake yote mwanamke. Lakini angaa katika hizi hijabu pia kuna ujanja ujanja. Siku hizi kuna mabaibu ya fashion.
Fashion, naam.
Huu ni uhuni sha.
Imepasuliwa mwanzo mwisho.
Au unakuta hadi ile baibu jinsi ilivyoshona, yani inaendana na mwili vile ulivyo, yani limechongwa.
Imechongwa.
Huu ni uhuni. Huu ni uhuni. Yani taka ile baibu ili ufunike mwili. Sio uvae baibu ambayo kwamba linachonga mwili. Wanavaa baibu ya kufunga mkanda hapa. Sasa unafunga mkanda ya kazi gani? Watu belti inafungwa kwa kifuani hapa. Sasa hii mkanda ya kifuani Sheikh Mujahid ni kazi gani? Huu ni uhuni toba.
Naam.
Mtu afurahie ama asifurahie, huu ni uhuni Sheikh. Huwezi kuvaa baibui kisha ukafunga nini?
Mkanda.
Mkanda kwa tumbo au ukafunga mkanda kwa kifua. Hii haina maana Sheikh. Hii bado ile stara haijapatikana. Inawezekana uvae nguo ambayo kwamba ya kustiri mwili yako yote, ama kuvaa vibaibui vya kubana bana, ushaona vi fashion model hizi, la, hizi ni haramu na huu ni uhuni tu.
Naam.
Ama mtu anavaa kinguo kifupi kisha amevaa nikabu. Sasa hii ina maana gani? Kwa sababu taban nikabu si lazima.
Ndio. Sio lazima, naam.
Kuvaa hijab ndio lazima, nikabu si lazima. Kwa hivyo ati umeacha mwili yote wazi kisha yani maana yake anajistiri kwamba watu wasimjue ni nani. Sio kwamba amevaa hijabu kama amri ya Mwenyezi Mungu, la, anajificha uso kwamba msimjue, au hajapendeza labda siku hiyo, kwa hiyo amejifunika ili watu wasimuone. Huo ni uhuni taban.
Na mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni maswali na majibu, na niko hapa na Sheikh Shafi Salim. Tukiwa tunaendelea kupokea simu kutoka kwako, lakini pia tukiwa tunapokea message kutoka kwako kwa nambari ya simu ya 0778300140, lakini pia simu namba iko hapo katika runinga yako, kamata na uweze kupiga simu na uliza maswali. Tungependelea pia kupata maswali mengi zaidi kwa ajili ya kuweza kuyafahamu mambo mengi ambayo bila shaka yamekuwa yakiwa na hitilafu au tumekuwa tukiyawekea wasiwasi, basi tuweze kuuliza ili tuweze kufafanuliwa hapa kwa ajili ya kujifunza na kuyaelewa vizuri zaidi. Shekhe, naam, nikuruhusu hapo.
Sasa tumeeleza msimamo wa Qur'an kuhusu wazazi wake Mtume.
Naam.
Tumeeleza baadhi ya shubha ila hadithi ya kwanza wanaotumia. Sasa tunakuja kwenye hadithi ya pili.
Ndio.
Iko hadithi ya pili pia ipo katika Sahih Muslim, nasema kwamba mtu alikuja kwa Bwana Mtume akamwambia, aina abi, baba yangu yuko wapi? Akamwambia finnar, yuko motoni. Asema alipoondoka, falamma qaffa, alipoondoka sasa yule mtu anafanya nini? Anaondoka. Daahu, alimuita. Faqala lahu, akamwambia, yani Mtume akamwambia yule bwana, inna abi wa abaka finnar, hakika babangu mimi na baba yako wako wapi? Wako motoni.
Motoni.
Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim, hadithi nambari 203. Hadithi nambari 203 katika Sahih Muslim, kwamba inna abi wa abaka finnar, kwamba babangu mimi na babako wako wapi? Wako motoni.
Motoni.
Hadithi hii ndio hadithi ambayo kwamba wanashadidia, wanaishikilia upotoshaji. Sasa majibu yetu ni vipi? Au majibu ya ulama wamejibu vipi hadithi hii? Kwanza kabisa hadithi hii ni batil kwa sababu inakhalifiana na Al-Qur'an Al-Karim. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula, hatukuwa ni wenye kuadhibu watu mpaka tuwatumilizie mtume.
Ndio.
Kwa nini hadithi hii isema kwamba hawa wanaadhibiwa na wakati hawakutumiliziwa mtume wakamkhalifu?
Haiwezekani.
Kwa hivyo hadithi yote inayokinzana na Al-Qur'an Al-Karim, hadithi hiyo ni batil, kwa sababu mtume hawezi kusema kitu ambacho kama inakhalifiana na nini? Na Al-Qur'an. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, mtume hasemi kwa hawa zake, ni wahi, ni ufunuo na ufunuliwa ndo anasema. Kwa hivyo ukiona maneno yanakhalifiana na Al-Qur'an Al-Karim, hayo ni batil. Hivyo kwanza hadithi hii ila yake ya kwanza ni kukhalifiana na Al-Qur'an Al-Karim. Haya, hili la kwanza. Lakini la pili, ameeleza Al-Imamu Suyuti rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Al-Hawi lilfatawa, katika Masalikul Hunafa, Masalikul Hunafa fi Walidai al-Mustafa. Hiki ni kitabu katika vile vitabu alivyoviandika Imam Suyuti kuhusu wazazi wa Mtume, na kimechapwa dhimni. Kuna kitabu ambacho kwamba kinaitwa Al-Hawi lilfatawa, fatawa zote za Imam Suyuti zile rasaili ziko pale katika Al-Hawi. Kwa hivyo katika hii kitabu Masalikul Hunafa alipoizungumzia hadithi hii ameeleza kwamba, akitoa jawabu kwamba, akieleza kwamba masuala ya sanad na nini, wacha nisome maneno yake tutaelewa vizuri. Anasema aljawabu fil istidlal bihadha alhadith, jawabu letu katika kutolea ushahidi wa hadithi na abi wa abaka fi nar. Aljawabu, jawabu ni kwamba inna hadhihi lafdha, tamko hili kwamba inna abi wa abaka fi nar, lam yattafiqa ala dhikriha ruwatu, wapokezi hawakuafikiana kulitaja. Wa innama dhakara Hammad ibn Salama, Aloltaja tamko hili ni Hamad bin Salama an Thabit an Anas, kutoka kwa Thabit kutoka kwa Anas. Wa hiya tariqu allati rawahu Muslim minha, na njia hii kutoka kwa Hamad Thabit kutoka an Anas ndio njia ambayo kwamba alipokea Muslim katika sahihi yake. Waqad khalafahu Ma'mar an Thabit, lakini riwaya ya Ma'mar kutoka kwa Thabit imekhalifu riwaya hii ya Hamad bin Salama kutoka kwa Anas. Falam yadhkur, Ma'mar hakutaja inna abi wa abaka fi nar.
Naam.
Tuko vizuri sana. Yani mapokezi mawili, kuna mapokezi ya Hamad bin Salama an Thabit an Anas bin Malik, kuna mapokezi ya Ma'mar an Thabit yamekhalifiana. Hakutaja hii inna abi wa abaka fi nar, walakin qala lahu, lakini alimwambia, yani mtume alimwambia yule mbedui, si ndio? Yule mtu, idha mararta biqabri kafirin fabashiru binnar, ukipita kaburi ya kafiri mbashirie moto. Yaani mtume alipoulizwa kwamba yule mtu alipomuuliza mtume aina abi, qala fi nar. Alipomuuliza babako yuko wapi, qala haithuma mararta biqabri kafirin fabashiru binnar. Hii ndio riwaya ya Ma'mar kwamba mtume hakumwambia yule mtu kwamba abi fi nar, alimwambia haithuma mararta biqabri kafirin fabashiru binnar, ukimpitia kaburi ya kafiri mbashirie nini? Moto. Wa hadha lafdhu, Suyuti anasema tamko hili la dalalata fihi ala walidihi sallallahu alaihi wasallam bi amrin albatta, hakuna majulisho yoyote kwamba anayekusudia hapa ni baba yake mtume. Wa huwa athbatu min haythu riwaya, na tamko hili la Ma'mar ndio lilothubutu zaidi kwa upande wa riwaya. Fa inna Ma'maran athbatu min Hamadi, huyo Ma'mar ni yani anahifadhi zaidi, anaaminika zaidi kuliko Hamad bin Salama. Fa inna Hamadan tukullima fi hifdhi, huyo Hamad amezungumziwa kuhusu hifdhi yake haikuwa nzuri. Wa waqa fi ahadithi manakir, katika mapokezi yake kuna hadithi munkar mbovu ambazo kwamba alizipokea Hamad bin Salama.
Naam, Shekhe, afwan kidogo nikusimamishe tupokee simu. Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Naam, karibu sana ndugu yetu, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Faris Ali Gongo la Mboto.
Naam, karibu.
Nilikuwa nauliza hivi, nafaha kama unaozesha mtoto wa nje kwa idhini yako ina
Kama unaozesha mtoto
wa nje ya ndoa kwa idhini yako amuozeshe yule mtoto.
Aha, yani baba wa mtoto wa nje ya ndoa kutoa idhini ya kuolewa mtoto huyo. Aha, haya, shekhe amekusikia.
Sawa sawa.
Naam.
Tutalijibu inshallah.
Inshallah.
Kwa hivyo hadithi ya Ma'mar imekhalifiana na hadithi ya Hamad bin Salama. Sasa na huyu Hamad bin Salama hifadhi yake imezungumziwa, hakuwa mzuri kuhifadhi. Ma'mar ni mzuri kuhifadhi. Dhakaru, ulama wametaja anna rabibahu dasa fi kutubihi, yani yule Hamad bin Salama alikuwa na mtoto wake wa kambo.
Naam.
Sasa yeye hakuwa na hifadhi isipokuwa alikuwa akiandika hadithi zile. Sasa yule kijana wake wa kambo akawa akichukua mahadithi kule mbovu akija kuziingiza kwenye kitabu chake. Wakana Hamadu la yahfadh, na mwenye hahifadhi. Tuko visana. Fahadatha biha fawahima fiha, basi yeye anakuja tu kwenye kitabu wakati wa darasa anachukua enda kuhadithia, fawahima fiha, akakosea, hajahifadhi na hajui kwa sababu hii imeingizwa ama si ya kwake. Tuko visana. Wa min thamma lam yukharrij lahu al-Bukhari shay'an wala kharraja lahu Muslimun fi al-usul. Na kutoka hapo, yani kwa vile Hamad bin Salama hakuwa na hifadhi na mtoto wake kwamba ameingiza hadithi mbovu ya kitabu chake, Bukhari hakupokea hadithi yote kutoka kwake wala Imam Muslim fil usul, katika usul. Yani ukisikia kwamba Imam Bukhari lam yukharrij lahu, hakupokea hadithi yake fil usul, katika misingi, yani kuna ile hadithi ambayo kwamba anahitaji imam katika mwanzo wa mlango ambapo kwamba anaitegemea ile ndio inaitwa usul. Tuko sana. Alafu kisha kuna mutabaati, kuna shawahid. Yani kwa mfano naweza kutaja hivi hadithi kisha wa hadathana sheikhuna, kwa mfano ametaja hadithi kutoka rawi huyu, kisha ikatajwa hadithi nyingine chini yake kutoka hadithi ile ile labda kutoka kwa mpokezi mwingine tena. Kwa ile ya kwanza inaitwa asli, inaitwa hizi inaitwa shahidi, kisha kuna mutabaati, zote zimefanywa tafsiri katika vitabu vya musalahul hadith.
Naam, Sheikh, afwan, tupokee tena simu nyingine. Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Naam, karibu sana ndugu yetu, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Shabani kutoka Dar es Salaam.
Karibu sana.
Ikiwa kwa mtu anataka kuswali peke yake nyumbani, lazima azini au inakuwaje?
Aha, haya, tumekupata vizuri.
Asante sana.
Asante. Naam. Endelea Sheikh.
Haya, tuko vizuri sana. Sasa wa amma illa min riwayati an Thabit, isipokuwa riwaya yake kutoka kwa Thabit mpaka mwisho wa maneno yake. Wa amma Ma'mar, hapa ndipo tunapotaka. Wa amma Ma'maru, amma Ma'mar falam yutakallam fi hifdhi, hakuzungumzia hifdhi yake, yani alikuwa mzuri kwa hifadhi. Wala stunkira shay'un min hadithi, wala haikupingwa haikukanushwa hadithi yake yote aliyopokea. Wattafaqa ala takhrij lahu shaykhani, Bukhari na Muslim wamefikiana kupokea hadithi zake. Fakana lafdhuhu athbata, kwa hivyo ikawa lafdhi ya Ma'mar ni inaaminika zaidi, ni thabit, imethubutu zaidi kuliko Hamad bin Salama. Thumma wajadna alhaditha, kisha tukaipata hadithi ya Ma'mar, warada min hadithi Sa'd ibn Abi Waqas, imepokea kutoka katika hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqas bimithli lafdhi riwayati Ma'mar an Thabit an Anas, mfano ile hadithi ya Ma'mar kutoka Thabit kutoka Anas. Fa akhraja al-Bazzar wa Tabarani wal Bayhaqi, Bazzar, Tabarani, Imam al-Bayhaqi wampokea min tariqi Ibrahim bin Sa'd, kutoka katika njia ya yani mapokezi ya Ibrahim bin Sa'd an Zuhri an Amr bin Sa'd an abihi anna arabiyan qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hawa mpokea kwamba mbedui alimwambia Mtume, aina abi, yuko wapi babangu? Qala fi nar, akamwambia yuko motoni. Qala fa aina abuka, akamwambia babako yuko wapi? Qala haithuma mararta biqabri kafirin fabashirhu binnar, popote utakapopita kaburi ya kafiri mbashirie moto. Wa hadha isnaduhu ala sharti shaykhain, sanadi ya hadithi ipo katika sharti ya Bukhari na Muslim. Fata'ayyana al-i'timadu ala hadha al-lafdh wa taqdimuhu ala ghairihi. Kwa hivyo Suyuti anasema hivyo ikawa ni wajibu kutegemea lafdhi hii na kuitanguliza kuliko lafdhi nyingine. Hii ni katika upande wa sanadi, kwamba hadithi hii ya Hamad bin Salama an Thabit an Anas imekhalifiana na hadithi ya Ma'mar tukayosana an Thabit an Anas, huku hajasema inna abi wabaka fi nar, huku amesema haithuma mararta biqabri kafir fabashir bin nar. Na riwaya hii unaona kabisa ndiyo ya sawa sawa, kama ilisemwa kweli, kama Mtume alisema kweli, tutasema hii kwamba ukimpitia kafiri mbashirie moto, kwa sababu ni mtu wa motoni taban. Tukayosana. Ama riwaya ile ya Hamad bin Salama, sasa angalia matatizo Sheikh. Yani hizi ni aya za Al-Quran Al-Karim, wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula litunzira qauma ma undhira abahum fahum ghafilun. Hizi ni aya za Qur'ani. Mtu anakuja kupinga aya za Qur'ani kupitia riwaya ambayo kwamba imepokelewa na mtu ambaye kwamba ana matatizo katika kuhifadhi kwake. Kwanza Hamad bin Salama ni katika wapokezi wa hadithi zile yani ambazo kwamba manakiri, yani hadithi mbovu. Amepokea hadithi za tajsim kwamba Mungu ana mwili, ni katika wapokezi wa hadithi hizo Hamad bin Salama. Kwa hivyo sasa mtu kama huyu mwenye hali kama hii, ati ndo watu wakuja kuokota okota mariwaya yake wanakuja kumsingizia Mtume kuzipinga aya za Qur'an.
Allahu Akbar. Naam, Sheikh, turudi kidogo tena kwenye simu hapa. Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Naam, karibu sana ndugu yetu, napiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Mimi napiga simu
Naam.
mimi nauliza hivi kwamba kuna baadhi ya habari kwamba Shia huwa wanatukana masahaba,
Kuna
baadhi ya masahaba wanatukana.
sikupati vizuri.
Nasema hivi, kuna habari kwamba Shia wanawatukana baadhi ya masahaba,
Kuna baadhi ya mashia wanatukana maswahaba.
Shia, na kuna picha moja ambayo inamsikia Fatma kama Profesa,
Kuna
kuna picha moja ambayo huwa inasujudiwa kwa ajili ya kumsifia Fatma.
yani simu inakatakata, nashindwa kuunganisha hata maneno nipate swali lililokamilika, ila la kwanza naam.
Sasa ni haki kwa Muislamu kuingia katika
Naam.
hapo katikati.
Naam, naona kidogo inakatakata. Sasa labda turudi katika swali letu lile la mwanzo. Yule alisema kwamba baba wa mtoto wake wa nje ya ndoa, je, ana ruhusa ya kutoa idhini katika ndoa ya yule binti ambaye ni mtoto wake wa nje ya ndoa?
Baba mwenye idhini ya kumwozesha binti yake ni baba ambapo kwamba aliozaa mtoto ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa, naam.
Alwaladu lilfirash, Mtume anasema walilahiri alhajaru, mtoto anatokana na firash, tandiko, yani ni ndoa, mtoto ni wa ndoa, si ndio?
Ndio. Ni wa ndoa.
Ama ahir lahu alhajar. Kifupi yani kwamba mtu ambaye kwamba aliozaa na mwanamke nje ya ndoa, huyo hana wilaya kwa yule binti, hawezi kumwozesha.
Sahihi. Ndio.
Tuko vizuri sana, yule ataozeshwa alhakim waliyu man la waliya lahu.
Sahihi.
Ndio anaeleza kwamba yule ataozeshwa na hakim, na sasa hivi hakuna mahakim, tusema ni makadhi ama manaibu wao au watu wanaosimamia nini kufungisha ndoa, hao ndo wataweza kumwozesha yule nani, yule binti, lakini yeye hana idhini.
Ndio. Fundisha ndoa. Binti.
Kwa hivyo ni makosa baadhi ya watu kwamba kuozesha mabinti waliozaa nao nje ya ndoa, taban ni masala maovu, yani ni aibu taban. Alafu kwenda mtu anajaribu kuficha lile swala, anamuozesha ile, unakuwa unahatarisha mambo, ile dhima unalibeba wewe, kwa sababu ile ndoa haiswihi, kwa sababu huyu si katika mawali wake.
Mm. Ndio.
Tuko vizuri sana, huyu si katika mawali wake. Sasa akimuozesha ile ndoa hakuna. Na ndio maana ni wajibu, lazima mtu anapoenda kuozesha ndoa, kufungisha ndoa, lazima aulize, wewe uko naye vipi? Ah, mtoto wangu, mtoto wako vipi? Mtoto wako ndani ya ndoa, mtoto wako namna hii. Ngambia bwana, huyu ni mtoto wangu lakini sijui kuna lugha zao za ujanja ujanja.
Nje ya ndoa na nini na nini. Za kulainisha.
Yani kuna lugha zao za ujanja ujanja. Sio alitanguliwa na maji, si lugha kama mtoto wangu lakini alitanguliwa na maji.
Eh.
Sasa utauliza alitanguliwa na maji vipi?
Ni nini?
Unajua nini maana ya kutanguliwa na maji?
Mm.
Kumbe asema kwamba mtoto wake si mtoto ndani ya ndoa. Kwa hivyo kuna lugha zao za kihunihuni ambazo kwamba anatumia, lakini alhasil kwamba muozeshaji lazima uulize sawa sawa ili upate nini, kwa sababu taban wengine huwa hawajui, wengine huwa hawajui, lakini wengine huwa wanajua.
Ndio. Ni kweli. Sahihi.
Sasa huo ndio hatari. Sasa kuepusha hili swala ni wewe muozeshaji, lakini pia na jamii ilifahamu hili ni swala ovu taban, watu kuliepuka tu. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, watu waoe tu wazae, lakini masala ya kwenda kinyume na sheria za Mungu, watu kuzaazaa tu hovyo kama mbuzi, hii ni taban ni aibu, aibu.
Wasaa sabila. Asante. Mm. Ni kweli. Na swali lingine alisema kwamba kama mtu anataka kuswali peke yake, je, ni lazima atoe adhana?
La, si lazima kutoa adhana.
Mm.
Ipendekezwa kutoa adhana, lakini si lazima,
Ndio. Wakati umeingia swali tu.
anaweza kuswali tu, si lazima.
Naam. Ama kwa ndugu yetu huyu ambaye swali lake limekatakata, lakini swali la msingi la mwanzo alisema kwamba kuna baadhi ya mashehe, kama ni mashehe, kama amesema tu kama kuna baadhi ya mashia wanatukana maswahaba. Nadhani hili shekhe ulilizungumza kwa upana sana.
Tumelizungumza kwa upana sana,
Naam. Naam, lakini tupokee kwanza simu nyingine hapa. Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Naam, karibu sana ndugu yetu, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Bilali Omar Kimara Korogwe.
Naam.
Kuna binti ambaye
Binti ameolewa.
ameolewa,
Binti?
aliyoolewa, alafu akaachika katika ndoa yake,
Mhm. Alafu
akaachika katika ndoa yake,
akaachika.
akaachika katika ndoa yake, katika ndoa yake
Mhm.
akaolewa ndoa nyingine tena. Alafu baada ya kuolewa ndoa nyingine tena, baba mzazi ambaye yule mwanamke akafariki.
Ndugu yetu sauti ni ndogo, ni ndogo, yani nashindwa hata kulipata hilo swali. Swali ni la msingi lakini nashindwa kulipata kwa sababu sauti iko chini kweli.
Ndio asema hivi, kuna binti ambaye ameolewa ndoa ya kwanza,
Mm. Ndio. Mhm.
alafu kutokea mtafaruku wa baina ya mume ambaye alikuwa anaishi naye akatoka bila talaka,
Aliishi naye
alafu kisha
naona kidogo yani kwa sababu usipolielewa swali huwezi kulijibu swali.
huwezi kulijibu taban,
Sasa kama unaelewa neno moja afu matano yaelewi, huwezi kuunganisha swali kwa kweli.
inakuwa ni mtihani.
Sasa tulikuwa tunajaribu kujibu pia swali ambalo lilikuwa bado halijakaa vizuri, lakini alisema kwamba kuna baadhi ya mashia wanatukana maswahaba, ndio tukawa tunasema kwamba hili swala ulilifafanua sana na ulionyesha vitabu na kadhalika kwamba hakuna mahali ambapo pengine kuna shekhe wa kishia, na kama yuko mtu anafanya hivyo manake sio shia.
Tushalifafanua
Yaani hapa shekhe, naam,
Lakini hili swala pia tunapenda kusema kila siku, kuna upotoshaji wa musalahati, zile lugha zinapotoshwa, zile lugha zinafanya nini?
Ndio. Ndio. Napotoshwa.
Zinapotoshwa. Tunasema kuna watu wanaendaga kuzuru makaburi, wanaombea watu makaburini, wanaombea dua. Watu hawasemi wanaoenda kuzuru makaburi, waabudia makaburi, kuburiyuna.
Unaona sasa?
Sasa nani aende kuabudu makaburi?
Sidhani.
Hakuna Muislamu aenda kuabudia makaburi, lakini ni kupotosha ile mustalah liajli tamthiri nas, kwa ajili ya kuwatoa watu wasiwafuate wale watu au wasiungane nao, ili awami, watu wa kawaida wanaogopa, wale watu ni hatari, wale wanaabudia makaburi bwana.
Hakuna. Wanaabudu
Umeona wakienda makaburini, watu waenda kuzuru makaburi, wanaombea wale watu, wasema waenda kufanya nini?
ibada.
Kufanya ibada, kuabudia makaburi. Kwa hivyo hizi ni mustalahi, kuchafua mustalahi, kuharibu yale matumizi ya lugha kwa ajili ya kuwachafua watu fulani, yaani watu wanafanya makusudi.
Ndio.
Kwa hivyo tunasema hakuna watu wanaabudia makaburi. Sasa tunarudi kwenye masuala ya masahaba.
Naam.
Kuna watu wanaokosoa baadhi ya masahaba, na si Shia peke yake, hata sisi katika Ahlus-Sunna wal Jamaa, isipokuwa watu wengi hawajui, kwa sababu watu wengi ni wajinga, hawasomi kiufupi.
Ndio.
Watu wengi hawasomi, hawafuatilii. Hata hawa ambao kwamba pia wanaonekana kwamba ni wasomi, hawasomi. Yaani watu wanasoma juu juu tu, au ni watu ambao kwamba yani nasha ala thaqafati qaumihim, yani wamekuwa kwa yale wanaoambiwa na wazee wao kwamba watu fulani ni hivi. Kwa unakuta mtu mpaka anakuwa anaitwa shekhe mkubwa, hana fikra zaidi ya yale anaoambiwa na mashehe zake na watu wake, hasomi akaona ukweli wa mambo. Kuna baadhi ya watu wanaokosoa masahaba shi'atan wa sunnatan, Shia na masuni, hasikatai. Nadhani hata mimi ziko klipu zangu nyingi tu tunaeleza baadhi ya makosa ya baadhi ya masahaba, kwa sababu masahaba sio maasumina, hawakuwa wamehifadhika na makosa, ni binadamu.
Ni binadamu.
Kwa nini anazungumzwa makosa yao? Kwa nini?
Naam.
Kwa nini kuna faida gani katika kuzungumza makosa yao? Yanazungumzwa makosa baadhi ya masahaba kwa sababu yako masuala mengine yanahusiana na dini.
Ndio.
Yaani huo makosa yao ya ubinadamu wao, tukisema ni ubinadamu, haukuwa nje ya dini, uko ndani ya nini? Ya dini. Sasa ili twende sawa, ili tusafishe barabara, lazima tuokosoe, kwa sababu hakuna mtu ambaye kwamba yuko juu ya sheria, watu wote wako chini ya nini?
Ya sheria.
Chini ya sheria. Sasa kwa mfano kama kina Muawiya hawa na mambo ambayo kwamba madudu waliofanya ndani ya dini, watu wasipoambiwa itakuwa ni hatari, itakuwa ni balaa. Kwa hivyo mathalan kuna watu useme kina kwa mfano Rasul Munafiqin Abdullah bin Ubay bin Salul, mbona watu hawamtaji? Ilikuwa ni muovu huyu. Lakini je, kuna riwaya alizizua? Ziko hadithi ambazo kwamba alizua Ibn Saluli? Kuna sheria ambazo kwamba alizua akaziingiza katika Uislamu Ibn Saluli? Ndio maana kuta kabisa hakuna mtu anakaa leo mavikao na nini Ibn Saluli, lakini anaelezwa Muawiya na masahaba wengine, kwa sababu mambo ambayo kwamba waliokosea yanahusiana na dini. Kwa hivyo lazima wakosolewe.
Ili watu wasije wakajifunza hayo.
Wakaona, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaona kwamba masahaba ni malaika, kwamba ati na zinazuiwa hadithi kabisa, ashabi kanujumi, masahaba zangu ni kama nyota, biaihi muqtadaitum ihtadaitum, yote mtakayemfuata mtaongoka. Hizi ni mambo yani ni riwaya za upotovu. Hata Muawiya tukimfuata hatumfuata taban. Kwa hiyo yale makosa yake tuyafuate, kuua watu, kudhulumu watu, kunywa pombe, kufanya miamala ya riba, kuuza masanamu. Maana Muawiya alikuwa anauza masanamu ya Budha, akipeleka masanamu ya Budha India. Kwa naye tufuate naye hadithi katika Sahih Muslim kwamba akiamrisha watu ayakulu amwalahum bilbatil, naye afuatwe. Sasa ukionekana unawakosoa hivi masahaba, na taban hatujasi mimi niloanza wala si Shia, ni masala yapo mundu qurun, toka zama nyingi. Lakini watu hata katika vitabu vyetu nadhani tulikuja na mavitabu hapa tukaeleza, lakini sasa anayesoma nani? Anayesikia nani? Sasa baada ya kusema kuna watu wanakosoa baadhi ya masahaba, wanaona hii lugha hii, watu wanaweza kusema lakini hawa wanaweza kukosolewa kwa sababu ni sio maasumina, wanasema wanaotukana masahaba. Na unajua watu wa kawaida taban, watu wanaoheshimu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako wa masahaba wema wakubwa ambao kwamba walipigana, ushaona, kwa ajili ya kuitetea hii dini, wakaileta hii dini kwetu. Lakini hatusemi kwamba masahaba wote ndio walioleta dini. Kuna baadhi ya masahaba walikuwa dhidi ya dini, matendo yao kwa kinyume na dini, sio na Qur'ani inaeleza.
Na Qur'ani pia inaripoti mambo haya.
Kwa hivyo sio masahaba wote walioeleza dini, na masahaba tushaeleza kwamba sio sahani moja, si sahani yani kwamba ukiipasua ishapasuka, haina namna ya kuungika. La, Masahaba ni jamii, kila mmoja ukimsoma katika masahaba, yani ukimweleza kila sahaba unamweleza yeye kama yeye. Sasa kuna baadhi ya watu wanajaribu kufanya masahaba kwamba ni kama kikombe, ukivunja ule mkono kitaitwa ni kikombe tena, kitakuwa ni pungufu.
Thamani yake imeisha.
Kwa hiyo ukimtia dosari moja katika masahaba ushaitia tayari dosari sheria, ni adui wa sheria, adui wa Uislamu, adui wa shekhe, haya mambo haendi hivyo. Kwa hivyo masahaba hawa si malaika. Kuna baadhi ya watu wanajaribu kuadhirisha masahaba kama malaika. Hapana, masahaba ni binadamu kama binadamu wengine, wanapata, wanakosea. Walipokosea Mwenyezi Mungu awajaze kheri na tumefaidika nao. Walipokosea lazima wakosolewe ili sheria iende wapi? Iende sambamba.
Naam.
Sasa tusipoambia watu wakaona yale ni mambo ya sawa, sitakuwa ni hatari, itakuwa ni balaa.
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo kuambia watu kwamba kuna watu wanaotukana, sasa mimi nimtukane mathalan Muawiya au mfano wake ili nipate nini sasa? Yaani mimi sisi tuna ugomvi, yani mfano shakhsia na ugomvi mimi na Muawiya.
Hapana.
Sina ugomvi mimi yani wa shakhsia. Hatuna ugomvi sisi. Masala ni dini tu. Tuko sana. Mbona hatuja hapa tukawatukana tukawakosoa mathalan kina Saidina Ali au tukaja kina Ammar bin Thabit, kina Salman al-Farisi, tukaja hapa leo kuna kikao cha kumkosoa Salman al-Farisi. Ingekuwa yako ingesemwa, lakini hayapo. Ni kuonyesha kwamba sisi hatuna ugomvi na hawa mabwana watukufu, Mwenyezi Mungu awaridhie. Wale wema Mwenyezi Mungu awaridhie, lakini wale waovu Mwenyezi Mungu asiwaridhie, wala anataradha anhum. Kwa hivyo hakuna mtu anaotukana masahaba, kuna watu wanaokosoa masahaba, lakini ni huku kupotosha mustalahati, kupotosha matumizi ya lugha kwa ajili ya kufanya nini? Kuwachafua watu fulani. Sasa watu wa kawaida tu bwana hawaelewi haya mambo, hawasomi, wanatusikiliza sisi wasemaji. Na tabani kama tulivyoeleza kwamba uwanja huu wa dawa umevamiwa.
Sahihi.
Umevamiwa.
Ni kweli.
Utaona huyu mtu ni mganga wa kienyeji, kesho yupo katika media na anatoa fatwa. Wewe aliokupa idhini ya kutoa fatwa nani? Ulisoma wapi sheria wewe? Unatoa fatwa katika misingi gani? Shekhe, mtu hata Qurani hivi hujui kusoma. Kiarabu mayaka kusoma Qurani hivi huwezi kusoma, unasoma majaka matatizo. Wewe utaweza vipi kuja kutoa fatwa? Unaenda kuchukua kitabu ya tafsiri ya Qurani ya Kiswahili na tafsiri ya hadithi ya Kiswahili na kitabu ya tafsiri ya fiqh ya Kiswahili, unakuja kutoa fatwa shekhe. Alafu mtu kama shekhe, hii dini ni majukumu yetu. Alafu kuta mtu ni mkali kweli kweli shekhe. Jukumu nani aliyokupa jukumu hilo shekhe? Waarabu wanasema faqidu shay la yu'ti. Mtu ambaye kwamba hana kitu hawezi kutoa. Mtu shekhe, tutaenda kuulizwa siku ya kiyama kuhusu umma. Nani ataenda kuuliza wewe? Kuna watu ambao kwamba wataenda kuulizwa kweli siku ya kiyama masuhulia ya alim, mtu aliosoma anayefahamu, utaenda kuulizwa kweli, lazima ubainishe kweli. Lakini Sheikh Mujahid mtu jahil, hajasoma, mtu wa kawaida, ati mtu naye anakuja anaenda kwa media, anaenda huku na kule kutoa fatwa, eti tutaenda kuulizwa. Nani atakaye kuuliza wewe? Nani aliyokupa hayo majukumu? Nani aliyokupa hayo majukumu hata akakuulize? Wewe mwenyewe hali yako, ibada zako haziko sawa sawa, utaenda kuulizwa ibada za watu wengine?
Inawezekana.
Yaani mtu swala yake yenyewe, ndoa yake, zaka yake, matatizo, ati naye amejibebesha majukumu ya umma, ataenda kuulizwa umma. Sheikh Mujahid, yaani wewe mwenyewe huko straight, alafu kwamba utaenda kuulizwa kwa nini watu hawakuwa sawa. Wewe kwanza utaenda kuulizwa kuhusu nafsi yako, sio umma. Kuna watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewabebesha majukumu, ulama, wataenda kuulizwa wao na hali ya umma, kwa nini hamkuelekeza umma? Ni ulama ambao kwamba walikuwa na ilmu na maarifa, lakini hawa juhal kwa kujibebesha majukumu hawaongozi watu, wanaopoteza. Fadallu wa adallu, wamepotea na wamepoteza, na hao ndio wingi. Sasa na watu wa kawaida hawajui, wakimuona mtu amevaa lemba kubwa toban, amevaa joho kubwa na nini, yuko ameketi anaongea toban, na huyu nani? Ni msomi, anachukua dini kwake.
Naam, Shekhe, mimi ni kushukuru sana na nikuombe radhi pia kwa kuweza kukatisha kutokana na muda wetu, nao utakuwa umekwisha tuacha kabisa, lakini nikushukuru sana kwa kuweza kutoa dawa hii. Insha Allah Mwenyezi Mungu akupe afya njema ili uendelee kutoa dawa kwa Waislamu insha Allah. Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, na mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi chetu hiki cha maswali na majibu. Kumbuka studioni ulikuwa nami Mujahid Rashid pamoja na mgeni wangu Sheikh Shafi Salim.